10% ya mapato ili isaidie kuokopesha vijana, wanawake na wanaume pia kwenye mazingira yetu ili kuboresha biashara zetu kutokana na kipato cha halmashauri. Nitakuwa na swali hapa. Wangapi wanajua bajeti ya halmashauri ya Kaliua kwa mwaka? Nyosha mkono. He? Wote hamjui? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuko gizani, hata bajeti ya halmashauri yetu hatujui. Anayegombea kwa nafasi ya CCM alikuwa mwenye, amekuja amefanya mkutano hapa, mmeniuliza mapato ya halmashauri kiasi gani, bajeti kiasi gani, fedha zinazotengwa 10% kwa ajili ya kuongeza maendeleo kwa wananchi, je, zimewahi kufika kwetu? Mmemuuliza? Aliogopa maswali? Mimi nitaruhusu maswali hapa nikimaliza kuhutubia, ili mpime kati ya Kilaza na msomi. Halmashauri yetu 10% ya mapato inaongezeka kila mwaka, na mwaka wa fedha uliopita 10% ya mapato ya halmashauri ni milioni 350. Ninyi wananchi wa Ulyankulu mnaendelea kuteseka, wala hamjui faida ya kuwa na halmashauri na kurudishiwa sehemu ya mapato kutoka kwenye halmashauri. Hamjui. Swali lingine nataka niwaulize. Kuna fedha zinaitwa fedha za mfuko wa mbunge. Wangapi wanajua halmashauri hii fedha za mfuko wa mbunge ni shilingi ngapi kwenye jimbo la Ulyankulu? Nyosha mkono nikupe 10,000. Taja kiwango nikupe 10,000 sasa hivi. Taja kiwango. Milioni 48. Ya moyo mpe 10,000. Mpe tu, lakini amekosea kidogo. Ila angalau anakaribia na ukweli. Bajeti ya halmashauri, mfuko wa mbunge kwa mwaka ni karibu milioni 60. Fedha hizi zinapotokea kwenye halmashauri yetu, mfuko wa mbunge ni fedha za kuchochea maendeleo kwenye jimbo letu. Kama hamjui ni shilingi ngapi, maana yake hazijawahi kuwafikia. Mungu tusaidie. Ndugu zangu, nyakati za mabadiliko ni sasa. Maana fedha hizi za mfuko wa mbunge huwa zikiletwa kwenye jimbo hazirejeshwi, sio mkopo. Achana na zile 10% za bajeti, fedha za mfuko wa mbunge. Sasa aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ameiba kwenye halmashauri mpaka zile 10% kaya, sasa anatamani ubunge akamalizie na zile za mfuko wa ubunge. Ndio maana yake. Kama mwenyekiti wa halmashauri ambaye alikuwa diwani alipaswa kuja kuambia 10% za mapato ya halmashauri zinaenda wapi? Ndugu zangu, mwenye masikio na asikie. Tanzania tumenyimwa elimu ili waweze kututawala. Tumeachwa kwenye giza ili waendelee kututawala. Lakini niwaambie jambo moja. Sasa hivi tuko kwenye kampeni, tukaenda halmashauri, tukajaza fomu. Jamaa wenu alivyomuoga akaniwekea pingamizi. Ile barua sijui nimeisahau. Ile barua nataka niitembeze jimbo zima muione. Nikamwambia msimamizi wa uchaguzi, naomba uitafsiri wewe, uiandike wewe, kwa sababu alichoandika ni kama bata anatembea kwenye matope, sielewi. Kurukuchu kurukuchu, darasa ngapi huyo nauliza? Naambiwa wa 4. Hawa ni watu waliokimbia shule, lakini ni vibaka na wezi na majambazi. Nina kawaida ya kusema CCM ni ukoo wa panya.
Baba mwizi, mtoto mwizi, mjomba mwizi, shangazi mwizi, mjukuu mwizi, wote ni wezi. Tumeanza kampeni halmashauri, nikapangua mapingamizi, ndio maana nimechelewa kuanza kampeni, wakanirudisha baada ya kupangua mapingamizi ya mtu asiyejielewa. Sitaki kutaja jina lake, maana nitakuwa nampa sifa. Nikisema hivi tu nyie mnamuelewa. Nikapangua yale mapingamizi, sasa ni huyu anashindana na mwenye diploma, yeye darasa la 4, hajui kuandika, afu anataka kushindana na mimi. Nikasema yeye amechanganyikiwa sana huyu jamani. Baadaye nikarudishwa kwenye game. Baada ya kurudishwa kwenye game, tukaanza kampeni. Ile tumeanza tu kampeni, ratiba inaonyesha natakiwa niwepo kata ya Mirambo. Hey, liliinuka jeshi la polisi. Haya ni maeneo ya wakimbizi, hayaruhusiwi kufanya kampeni. Sasa sikiliza Tanzania ilivyo. Yaani ingekuwa ni basi, Tanzania ingekuwa ni basi leo, mimi ningeliambia ile basi simama nishuke. Sio nchi hii ni kituko. Ningeliambia basi simama nishuke. Eti watu wamepewa uraia 98%, watu wamepewa vitambulisho vya kupiga kura 98%. Leo wanatakiwa kwenda kuchagua mbunge na diwani, mbunge na rais, lakini hawaruhusiwi kumsikiliza mtu ambaye wanataka kwenda kumchagua. Mnaenda kuchagua mzimu au mzuka? Na kama huwezi kusikiliza sera utatupima vipi? Kama huwezi kuuliza maswali utatupima vipi? Kwa hiyo kambi hizi ambazo zinajulikana kama za wakimbizi, ambazo zimejaa raia, hawaruhusiwi kutusikiliza wanasiasa. Kumbe ni ujanja, mkuu wa makazi na huyo jamaa darasa la 4 ndio wapite chini chini watafute kura. Tumewashtukia. Tumekwenda kuiandikia Tume ya Taifa itupe ufafanuzi wa jambo hili, kwa sababu hata Tume ya Taifa inajipunguza akili. Mimi na mashaka hata hii Tume ya Taifa, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema ukiwa raia wa Tanzania unaruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa. Katiba mama. Sasa raia gani ambaye haruhusiwi kuchaguliwa, anaruhusiwa kuchagua, lakini anachagua mzimu kwa sababu haruhusiwi kusikiliza sera za wagombea? Hii ndio Tanzania. Kama ni basi tungeliambia simama nishuke. Ndugu zangu, ziko changamoto nyingi sana ambazo tunapaswa kuzitatua kwa pamoja. ACT Wazalendo tunasema tunataka uongozi wa pamoja, uongozi ambao utatusaidia kuongoza pamoja na kutatua changamoto kwenye maeneo yetu. Na itakapofika tarehe 29, amesema ndugu Kadawi hapa, fumba macho yako ili ufanye mabadiliko. Hivi nyie mtembei jamani, wana Ulyankulu, mnatembea? Mmeshafika hata Kaliua? Mmefika? Hata Kaliua hamjafika? Hapo tu Kaliua. Mmefika Kigoma? Wale wenzangu wa Kigoma wako hapo. Maendeleo, sehemu walizochagua upinzani zina mabadiliko na maendeleo. Sehemu mlizong'ang'ania CCM ndio mko hivi mlivyo. Kwa hiyo msimlaumu mtu jamani, tujilaumu sisi ambao kila siku tunapigia makofi Chama cha Mapinduzi. Maana nimeambiwa hapa eti sungusungu wanatisha watu wasije kwenye mkutano. Usawa huu bado tunatishwa na sungusungu. Nilihutubia mkutano mmoja pale Manzese, Dar es Salaam. Nikasema maneno haya na leo nayarudia, na mwandishi wa habari yuko hapa. Nikasema hivi, Samia anaenda kuongoza kipindi kingine cha miaka 5, jumla itakuwa miaka 15. Hamuoni kwamba amekiuka utaratibu? Swali la kwanza niliuliza hivyo kwenye mkutano. Swali la pili nikasema, wale wenye simu za smartphone wanaweza wakagoogle wakaona. Ya pili nikasema, CCM bila kulindwa na polisi Sio chochote, ni wepesi laini kama maini. CCM wanategemea vyombo vya dola ili kukaa madarakani. Nikasema kwa mujibu wa takwimu polisi hawazidi 100,000, na CCM wametuambia wako milioni 13. Sasa ukijumlisha unaweza ukapata kama 100,000 hivi, milioni 13 hivi na point kadhaa. Nikasema hivyo. Alafu nikasema hawa polisi ni wachache. Tukiamua kufanya mabadiliko Tanzania, mabadiliko yanawezekana kwa sababu Watanzania tuko milioni 62. Hawa wataonekana wachache kama sisimizi. Mama, mama, mama. Kabla sijamaliza kusema nilidakwa. No smoking, karata, piga chini. Hey, nikapelekwa polisi nikalazwa ndani. Nikamwambia ongezeni vyumba.